Na ambao watatutazama kupitia mitandao ya kijamii wajaze Roho Mtakatifu. Somo la leo likanishushe mimi na kunificha, ukanifanye bubu, alafu ukazungumze wewe. Najinyenyekeza chini ya miguu yako, mimi nisiyestahili, nitumie kwa kadiri ya utukufu wako. Bwana, asante tunapoinuka hapa kwa wimbo, uwe nasi kwa jina la Yesu. Amen. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, nami usinipite. Bwana, naomba unisikie unapozuru wengine, nami usinipite. Chako kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehe Bwana Yesu. Naomba unisikie unapozuru wengine, nami usinipite. Wewe tu mfariji, wewe tu mfariji, sina mbinguni wala duniani kote, Bwana Yesu, naomba unapozuru nami Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo liliniumiza katikati ya wiki nilipopata taarifa ya kwamba kuna kitu fulani ambacho kimeibiwa katika kanisa hili na mpaka sasa haijulikani. Kamuomba sana Mungu na tamani pia leo kabla sijaanza ibada tuombe, lakini shetani yupo kazini. Nimekuja na vifaa leo, sema basi tutaenda live kwa kupitia Utakaso TV. Channel ikagoma kutumika. Tunamshukuru Mungu, wakati tunaomba hapa wakajaribisha kwenda kwa Segerea SDA ikakubali. Bwana asifiwe. Kwa sasa tuko live na nami tunafuatiliwa na watu wengi hapa, ila nataka niwaambie kwamba shetani anafight sana kwa ajili ya kanisa la Mungu. Hivyo niombe uinamishe nyuso, omba kwa kile kifaa kilichopotea hapa. Sijajua kama wazee wametangaza au la, but wewe omba, na mimi sitaki kutangaza nini kwa sababu sijatumwa. Ila wewe omba kwamba kama umetangaziwa au hujatangaziwa, ila omba kuna kitu ambacho paka kanisani sasa hivi hakionekani. Wewe omba tu, Mungu atende muujiza. Bwana asifiwe. Fumba macho alafu uombe kimoyomoyo, alafu tutahitimisha.
Baba, hili kanisa ni lako na malaika wako wanalizunguka kila siku. Tunakusihi Yesu, kwa kile kifaa ambacho hapa kanisani hakijulikani kiliko mpaka sasa. Ibada ya leo tunaanza kwa kuombea na mwisho tutaombea. Mambo machache ambayo Bwana uyafanye. Aidha mtu aliyefanya hivyo arejeshe kwa ajili ya wokovu wako. Lakini Mungu unaweza ukaruhusu pia asirejeshe, akaja akaokolewa baadaye kupitia hicho kitu. Lakini Mungu pia wako watu umewabariki karama za mali, wasaidie ikiwezekana ndani ya wiki hii wanunue kifaa kingine, kwa sababu Yesu mibaraka umeiweka kwetu. Lakini Bwana tunaomba uzidishe ulinzi humu. Na Bwana kwa utukufu wako unaweza ukafanya kitu kwa mtu huyo, ili ya kwamba iwe fundisho kwa wengine wanaogusa vitu vya Mungu. Tafadhali Yesu asilaumiwe mtu, lakini tukuombe ya kwamba mapenzi yako yatimizwe. Kwa jina la Yesu, amen. Kama unaandika kichwa cha somo, barikiwe fundi mitambo, kwa sababu mitambo nayo iko vizuri sana. Andika jinsi ya kuyabadilisha matatizo na kuwa baraka. Jinsi ya kuyabadilisha matatizo na kuwa baraka. Nisikilize rafiki yangu, unapopatwa na changamoto yoyote, unatazama kutia mbali na ulioko hapa, unapopatwa na changamoto yoyote, andika mambo manne muhimu sana katika maisha yako. Changamoto yoyote, jambo la kwanza unapokutana na changamoto yoyote, au nitumie neno matatizo, kwa lugha ya Kiingereza nitumie neno challenge. Jambo la kwanza, usilaumu. Jambo la kwanza, usilaumu. Jambo la pili, usijute. Usijute. Jambo la tatu, usikate tamaa haraka. Jambo la nne, usitafute njia rahisi ya kusovu ile tatizo lako. Nisikilize, unapokutana na changamoto yote, haijalishi ni katika mazingira gani. Jambo la kwanza nililokuambia, kwa ambao walikuwa wananifuatilia naomba mseme. Jambo la kwanza nimesema usifanye nini? Asante. Jambo la pili usifanye nini? Usijute. Jambo la tatu usifanye nini? Usikate tamaa haraka. Jambo la nne usifanye nini? Usitafute njia rahisi ya kusovu tatizo. Sasa niwaambie, wengi matatizo yenu yanashindwa kuondoka kwa sababu ya haya mambo manne ambayo umeshindwa kuya apply unapokutana na tatizo. Usilaumu, usijute, usikate tamaa haraka, usitafute njia rahisi ya kusovu tatizo. Sasa niwaambie, unapokutana na changamoto yoyote, nitakwambia mbeleni, jifunze kukabiliana na changamoto. Kuna jambo fulani umewahi kulikwepa kwenye maisha yako, na tangu ulikwepe kuna kazi fulani Mungu alikuwa amekusudia upate, haujaipata hata leo. Sasa nisikilizeni, maisha ya mwanadamu, listen to me, maisha ya mwanadamu ni kama mtoto mdogo anayeanza kujifunza kutembea. Kwa wazazi hapa mtanielewa. Mtoto mdogo anapoanza kujifunza kutembea, nisikilize, mtoto anapoanza kuchukua hatua ya kujifunza kutembea, atapiga hatua ya kwanza, ataanguka, atasimama, atapiga hatua ya pili, ataanguka. Kwa mtoto lile tukio ni kikwazo, lakini kwa mzazi anaona mtoto anapiga hatua. Bwana asifiwe. Haujanielewa vizuri. Mtoto mdogo anapoanza kujifunza kutembea, huwa anajaribu kusimama, anaanguka. Anajaribu kusimama, anatembea tena, anaanguka. Mtoto ile hali kwake ni kwazo. Anaona kwamba kwa nini nashindwa kutembea? Kwa nini nashindwa kufika hatua fulani? Lakini mzazi anaona ya kwamba mtoto anapiga hatua. Bwana asifiwe. Na ndivyo maisha ya wanadamu kwa Mungu. Listen to me. Kwa mwanadamu yoyote, sisi mbele za Mungu ni watoto wadogo. Kuna mambo fulani unaona ukipiga hatua unaanguka, lakini Mungu anaona ya kwamba unasonga mbele. Bwana asifiwe. Na ndio maana mtoto anapiga hatua. Hatua ya kwanza anaanguka, anainuka tena. Ya pili anaanguka, anainuka tena. Mwisho unashangaa amekuja kuwa mtu mzima na ana ndevu. Ndivyo ilivyo maisha ya wanadamu. Wapendwa unayenisikiliza, katika maisha ya Mungu aliyotupatia, nisikilize, sisi ni watoto mbele za Mungu. Mungu anatutazama kwa namna ya tofauti. Nisikilizeni, hata makosa unayopitia, usifikiri kila makosa ni kwamba Yanatokea tu. Mengine unaweza usielewe sasa. Mengine Mungu anayaruhusu kwa sababu baada ya kutoka katika hayo utapiga hatua na kutoka hiyo sehemu moja kwenda hatua nyingine. Bwana asifiwe. Sasa nisikize rafiki yangu. Hivyo nimekuambia maisha ya mwanadamu, jifunze. Mungu ameweka tujifunze hata kwa watoto wadogo, kwamba katika haya maisha kuna kuanguka, kuna kuinuka, kuna kusimama, kuna kulala chini, lakini ndivyo unavyopiga hatua. Na nimekuja kutangazia katika ibada ya leo ya kwamba hiyo biashara ambayo unaona kama inaanguka itasimama tena kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hiyo kazi ambayo unaona kana kwamba unataka ufukuzwe utainuka tena. Hiyo changamoto ya mtoto ambayo anakusumbua katika masomo atasimama tena. Never give up. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, mgeukie, mwambie never give up. Mwambie usikate tamaa. Asubuhi ya leo nimekuja kutangazia wewe unayenifuatilia kupitia mitandao ya jamii na ulioko hapa ya kwamba katika maisha ya mwanadamu ni kama mtoto mdogo, kuna kuanguka na kusimama, kuna kuanguka na kusimama. Ndio maana nakutangazia katika mchana wa leo, Yesu amenituma nikwambie ya kwamba hilo jambo lililokuangusha, never give up, utasimama tena. Sijui ni biashara, sijui ni changamoto ya ndoa, sijui ni changamoto ya familia, magomvi, changamoto ya uongozi, utasimama tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rafiki zangu, nisikize niwaambieni, safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, wataalamu wanateolojia wanasema kutoka Misri kwenda Kanaani ni kilomita kama sitokosea ni 742, kama sio 42 ni 40, lakini ni hizo. Wanasema ukitumia magari ya sasa hivi ni unaweza ukatumia masaa kama 9. Masaa kama 9 kama magari ya sasa hivi. Lakini ukitumia mwendo wa kutembea kwa miguu huenda ikachukua kama miezi 3. Lakini walitembea 40 years jangwani. Nisikie nikwambieni, safari ya maisha, changamoto yoyote unayoipita, nilikuwa najiuliza swali, kama Mungu angelichukua taifa la Tanzania, listen to me, akalitoa Misri analipeleka Kanaani, na kwenye mentality yao wa Tanzania wameweka mentality yao ya kwamba wakivuka tu bahari ya Shamu wameingia Kanaani. Sasa Mungu anawazungusha wao wa Tanzania, maybe kwa sababu ya manunguniko yao, anawazungusha jangwani 40 years. Kwa navyowajua Watanzania wa leo, status zingetukoma. Mmoja angekuandikia, si mimi niliyejitakia, bali ni Bwana anayependa nitembee muda mrefu hivi. Mwingine atakwambia, si kwamba hatutafika, tutafika, lakini tumechoka sana. Au ni Watanzania watu wa status. Sasa ngoja niwaambieni, changamoto yoyote ulio nayo ipime, nisikilize, ipime katika safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, kwa sababu hata wewe manunguniko yako ulionayo ndiyo ambayo walikuwa wana wa Israeli. Sasa ichukue hiyo changamoto yako, iweke kama haijafiti kwenye 40 years, still you are spiritual infant, unatakiwa ukue. Ndio kwanza tu una miaka 30 hujaolewa, alafu umri wa kuolewa ni miaka kuanzia labda 24 na kuendelea. Listen to me. Changamoto yako hiyo ipime kwenye safari ya wana wa Israeli. Na jibu nitakalokupa hapa, never give up. Kwa Mungu wewe bado binti mdogo sana. Haleluya. Kama umekaa na binti hapo mwambie bado sana. Miaka 30 mwambie bado sana. Usimwambie mwanaume. Kama umekaa na binti hapo ana miaka au hata mwambie.